Bwana dada, mambo.
Oh,
Dada unaitwa nani dada?
naitwa Glad.
Naona dada umeniona umesmile yani.
Ah, mbona umekuja tu ghafla nimekuona.
Ah, okay fine. Leo nimepoa mtaani kwenu. Bwana vipi?
Safi, mambo vipi?
Safi kwa majina.
Naitwa Kipipi JR.
Bwana mimi nishajitambulisha Bitami. Bwana leo nataka nishare kitu fulani na nyie. Bwana mnaonaje tasnia ya filamu?
Ah, kawaida tu.
Kawaida. Bwana vipi?
Tasnia ya filamu yani inapoelekea mbele inabidi tu kazi. Yani inabidi kwanza filamu ile, unajua mtu lazima ucheze kama msanii lazima uonyeshe uasilia wa kipande chako.
Mm.
Mtu umekaa sehemu umeambiwa eti jambazi, afu by the way unacheka.
Eh.
Au jambazi unavamia ndani afu unavua viatu. Wapi na wapi?
Ah, kwa hiyo inamaanisha kwamba tasnia ya filamu ya TZ bado iko chini, si ndio?
Yani tasnia ya filamu TZ tunacheza. Ya, tunacheza.
Tunacheza, si ndio? Dada unakubaliana na hili?
Mimi naweza nikakubaliana nao au nisikubaliane nao kwa sababu kuna wanaocheza na wanaoigiza.
Mm. Kwa nini sasa? Ah, mpenzi mtazamaji, kama unavyosikia wani wangu hapa leo ananiambia bwana tasnia ya filamu. Dada anasema kwamba anaweza kubaliana nayo au asikubaliane nayo katika swala zima kwamba Watanzania wanaweza kawa hawachezi filamu ila wana nini? Wanaigiza.
Wanaigiza.
Eh bwana, swali langu ni kwako na swali lingine linakuja kwamba unadhani tasnia ya filamu ina faida gani kwako?
Tasnia ya filamu ina faida nyingi sana. Kwanza filamu, unajua kuna watu wengine ni baadhi maisha yao yanategemea filamu. Unajua wanasomesha watoto, wanakidhi mahitaji yao ya kula, umeelewa? Filamu Tanzania ipo ina faida ndogo ndogo.
Dada unaonaje katika swala hili kwamba tasnia ya filamu wewe ina faida gani kwako?
Faida zipo. Ila kuna watu ambao wanachezesha watu ili wao kujinufaisha. Kujinufaisha wenyewe.
Kumradhi mpenzi mtazamaji.
Eh, yani inamaanisha
Naomba nirudie hiyo kauli. Kuna watu wanachezea watu ili kujinufaisha wenyewe. Sijui umemuelewa dada.
Basi hapo nimeelewa. Sasa swali ni kwamba unajua bwana, katika maisha ya kawaida kuna kitu ambacho kinaitwa talent. Na tukizungumzia talent, kitu ambacho mtu amezaliwa nacho. Katika hii tasnia ya filamu, nataka niwaulize, wewe uko talented, dada uko talented, au nyie mnapenda tu tasnia ya filamu lakini hamko talented nayo?
Ya mi talent, kusema ukweli wa Mungu, talent nimezaliwa nayo. Na afu nina hobi ya kazi yangu kama msanii.
Sawa sawa. Dada vipi kwa upande wako?
mimi naona talent kila mtu anazaliwa nayo, ila kuna mtu ambaye anakuja kuipata ukubwani kwa ajili ya tamaa, labda kama una mtu fulani na yeye anapenda kuwa kama yule, ndo from nowhere tu anaanza kuwa na yeye kutamani kile kitu. Lakini hobby kabisa kama hobby, mtu anazaliwa nayo na inakuwa ndani ya damu.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyo.